Hii mechi ni kwamba Simba washinde, unless otherwise itakuwa ina backfire pakubwa, kwa sababu unajua wao ndio wameomba ichezwe. Iliondolewa hii mechi kwenye nani, kwenye ratiba.
Kama ambavyo Yanga imeondolewa na Fountain.
Wao wameitaka kuicheza.
Nafikiri inaweza kawa kocha pia yeye ndo mwenye eneo kubwa la kuhitaji.
Yeah, lazima watakuwa wamediscuss wao kwa ujumla, as coach, watakuwa wamediscuss na viongozi wao na wameona sisi hatuhitaji mchezo wetu kusogezwa mbele, tunahitaji kucheza.
Jambo ambalo ni zuri tumekuwa tunalipigia kelele kila siku.
Of course, kwa sababu mechi yake ya klabu bingwa anacheza tarehe 27, si ndio? Ana kama 5 days hivi, ana kama 5 days hivi.
Imagine muda bado upo.
Na pia atakuwa ameangalia kundi la wachezaji ambao hawajacheza mechi kwa almost 2 weeks.
Kundi
Yeah.
exactly. Kwa hiyo kuna sababu zao za msingi ambazo wao watakuwa wameomba kwa nini wauhitaji wa mchezo.
Wanauhitaji mchezo wa mashindano.
Lakini mwingine anaweza akafikiri kwamba kwa sababu ni mchezo ambao unakulazimu kusafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, kuna distance ya traveling ambayo inaweza ikaingiza ikainflict, lakini sema
Shehe, saa ngapi shehe?
Kwa mwewe.
ndo, yani maana yangu ni kwamba wengine wanaweza kajenga hizo hoja, lakini tukumbuke pia hapo hapo kwamba sio watu ambao wanatumia njia ya barabara.
Wanatumia mwewe.
Yeah.
Kwa kule ni imezidi sana lisali moja, sijui dakika 40, sijui, let's say maximum 2 hours la.
Saa moja dakika 10 mpaka uje ufike pale nusu saa mbele umepumzika.
Basi tufanye hivyo. Kwa hiyo traveling distance pia unaweza ukaitoa kwa kutokana na njia wanayotumia, lakini mchezo huo wao kutoka salama kwenye huo mchezo, kwa maana ya kwamba kutoka salama na pointi, kutoka salama without injuries kuelekea kwenye mchezo dhidi ya
True.
Na hapo.
Bravos kwenye klabu bingwa.
Wasafi Festival 2024.
Hajachema bado mpaka wacheme.